Wanawake wa Kiislamu nchini wamehimizwa kujifunza na kuhifadhi Quran, lakini pia kuitekeleza kwa vitendo katika malezi kwa watoto na vijana ili kuwa na jamii yenye maadili mema, yenye kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر.
Wito huo umetolewa na jaji kiongozi wa mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake watu wazima, Ukhti Siti Hussein, katika mashindano hayo yaliyofanyika ukumbi wa DYCC Chang'ombe wilayani Temeke jijini Dar es Salaam.
Namna moja ama nyingine, kila tunavyokwenda mbele tunaona kwamba tunapiga hatua, lakini pamoja na kupiga hatua tulikuwa tunaiomba jamii au mikoa mingine au wahusika ambao wanashughulika na hili swala la tahfidhul Quran kwa hapa Tanzania kuweza kuwafikia mikoa mingine na kuhamasisha swala hili lisishie hapa. Na vile vile tunawasisitiza ya kwamba kusimamia, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Qur'ani ina mpangilio wa usomwaji wake.
Mratibu na msimamizi wa mashindano hayo kutoka taasisi ya Umaifu, Sheikh Mohamed Samata, amesema tangu kuanza kwa mashindano hayo miaka 15 iliyopita, mwamko wa wanawake watu wazima umeendelea kuongezeka kwa kujitokeza na kuwataka wanawake kuhakikisha wanajifunza, lakini pia wanasimamia malezi bora kwa kuzingatia miongozo ya Qur'an.
Mwisho wa mashindano haya ndiyo mwanzo wa mashindano mengineyo, na kama tunavyofahamu ujumbe wetu mwaka huu ulikuwa Qur'ani ni amani. Tunaiombea nchi yetu, tumeiombea nchi yetu, tumeombea viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Hussein Ali Mwinyi na viongozi wote wa nchi. Tumewaombea dua hapa leo na kuiombea nchi yetu amani katika kipindi hiki kigumu ambacho tunachoendea cha uchaguzi mkuu wa kuchagua marais wa bunge na wengineo.
Shindano nimeona vizuri na nimejitayarisha vizuri. Tulianza katika michujo, tulikuwa tuna michujo mitatu. Nashukuru katika hiyo michujo yote nilifanya vizuri. Leo tumefika kilele cha mashindano haya na nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa kufanya muraja na kwa kumwomba Allah aniwezeshe kupata nafasi ya kwanza.
Katika mashindano hayo mshindi wa kwanza alijipatia shilingi milioni 2, ambapo mgeni rasmi alikuwa mjane wa rais mstaafu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mama Siti Mwinyi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.